Nyoka, mnyama mwenye sumu, hatari na anayetisha. Wizara ya Afya ya Nigeria hurekodi karibu watu 20,000 kuumwa na nyoka kila mwaka, 2,000 kati yao wakifariki. Unafahamu mjini Lagos kwenyewe unaweza kuumwa na nyoka? Uko tayari kwa nyama ya nyoka?
I like eating snake meat also because of it makes sense, and if they prepare the snake meat, the meat is so soft and very, very okay in body.
Walaji hukita kambi kwa huyu bwana aitwaye Baba Ejo, the Snake Man. Anatumia viungo gani kuwapikia wa Nigeria mnyama huyu hatari?
Jíjẹ ní Badagry kò ní nǹkan kan tó fi affect èèyàn. Àwọn kan wà tó máa ń sìn, àwọn èèyàn kì í jẹ rárá.
Hakuna hatari ya kula nyama ya nyoka, ila kuna watu hapa Badagry ambao hawali nyama hii.
There's no danger in eating snake meat, but there are some people in Badagry who won't eat it.
Ó jẹ́ àṣà wọn.
Kwao ni mwiko kula nyoka kwa sababu wanawaabudu.
To them, it's a taboo because they worship snakes, but most people eat them.
Nyama ya nyoka haina athari, ni nyama nyeupe na nzuri sana.
Snake meat has no side effects. It's white meat, and it's very good.
Ní effect kankan lára. Ó jẹ́ white meat, tó jẹ́ ẹran tó wà pa.
Mara nyingi Nigeria nyoka huuawa wanapoonekana. Kwa hiyo Baba Ejo aliubadilisha vipi mtazamo huu? Lakini kabla kujua viungo anavyotumia, wacha tulitazame soko la nyama ya nyoka la Badagry, ambapo unaweza kupata nyoka wa kila ukubwa, rangi na umbo.
Tààrà méjì náà. Láwọn èmi yìí pẹ́. Ejò ń pọ̀ lóríṣiríṣi
Kuna nyoka wa kila aina.
There are different types of snakes: pythons, cobras, and rattlesnakes.
Kuna chatu, kobra na rattlesnakes au nyoka wa kuchezesha mkia.
You can tell them apart by their heads and legs.
Wanaweza kutofautishwa kwa vichwa vyao na miguu.
The snakes that are common in this market have inner legs.
Wengine wana miguu ya ndani na ndio nyoka wapatikanao sana sokoni hapa.
Some species' legs are visible from outside.
Wengine miguu yao inaonekana.
So we know the species of snake through their heads and skin.
Kwa hivyo tunajua aina ya nyoka kwa vichwa na ngozi zao.
la fi máa ń dá wọn mọ̀.
Tukirudi mgahawani sasa, ni wakati wa kumwandaa nyoka. Watu wanaipenda nyama ya kuchoma au ya supu. Baba Ejo ambaye amekuwa akipika nyama ya nyoka kwa zaidi ya miaka 10, anajua siri ya kuifanya iwe tamu. Ni kipi cha kipekee anachokifanya?
A sì fẹ́ gbẹ́ran ẹran.
We're cooking the snake meat pepper soup.
Tunapika supu ya nyoka yenye pilipili.
Once the snake meat is on the fire, we add onions, vegetables, seasoning, and sauce.
Nyama inapokuwa motoni, tunaweka vitunguu, mboga mboga, viungo na mchuzi.
Sauce.
Snake meat, it's very high in protein and it contains essential nutrients that would help in maintaining a healthy immune system. Snake meat also contains collagen, very high in collagen that helps in maintaining proper bone and joints in the body.
Nyama ya nyoka ina kiwango cha juu cha protini na ina madini muhimu yanayosaidia kuufanya mfumo wa afya wa mwili uwe imara. Nyama ya nyoka pia inasaidia kuhakikisha kwamba mifupa na viungo katika mwili wa binadamu viko sawa.
Okay, snake meat is very safe to consume once the head is severed, that is cut off, because that is where the poison gland or the poisonous sac is located.
Nyama ya nyoka ni salama kuila kinapokatwa kichwa kwa sababu hapo ndipo palipo na sumu.
So once the head is severed off, it is safe for consumption, and it just takes the normal routine process of washing, cleaning, and thorough cooking to eliminate any dirt and germ.
Hilo linapofanyika, mchakato ni wa kawaida tu, kuiosha, kuisafisha na kuipika vizuri ili kuondoa uchafu wowote, kisha iko salama.
Then it's safe.
Ẹ̀dẹ̀ kó ìlọ̀kẹ́ lọ wo seaport.